Karibu sana, tumekutana na shabiki hapa wa mnyama, atajitambulisha alafu atatuambia yeye ni nani. Ukimwangalia muonekano wake bana, design matunguli kibao na nini, sijui amevaa hivi kwa sababu gani, lakini tuambie majina yako nani na kwa nini umevaa hivyo?
Ya, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Manyunyu Simba, ila wenyewe wanapenda kuniita Ahmed Ali namba 2.
Ahmed Ali, leo Simba anakwenda kurudiana na Diagosto. Nini matarajio yako kwenye mchezo wa siku hii ya leo?
Ya, matarajio yangu ni kupata matokeo ili tuweze kuelekea katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tutaingia kwa tension kubwa huku tukiwaheshimu wapinzani wetu. Tumecheza dakika 90 kule Angola, lakini sio kigezo cha sisi kujiamini na kujibamba faya kusema tumemaliza kazi. Ikumbukwe kazi bado haijaisha. Leo ni dakika 90 za pili. Kwa hiyo kama sisi tuliweza kupata goli tatu kule, basi hata wao wana uwezo wa kupata goli tatu hapa. Kikubwa tunawaheshimu na tutaingia kwa tahadhari kubwa, lakini mwisho wa siku dua kwa Mwenyezi Mungu tuweze kupata matokeo inshallah, tuelekee katika hatua inayofuata.
Anakufa ngapi Diagosto leo?
Ya, anakufa goli tatu kama zile za kwao. Leo tunarudia hapa. Hizo tatu ambazo zipo kisheria kwamba watake wasitake wanafungwa. Lakini kama wataingia katika mfumo wa Simba sahihi, basi ni zaidi ya goli tatu.
Muonekano wako wa leo unamaanisha nini? Kwa nini umevaa hivi tunguli, umevaa kitu kama ilizi? Kwa nini hivi na maana gani? Kio pia pamoja na hizi nani za shingoni?
Ya, mimi kwanza nadumisha utamaduni wangu. Huu ni utamaduni wangu mimi, kwa hiyo siwezi nikausaliti. Kwa hivi ni vitu vya kitamaduni.
Kwa hiyo umemaanisha vina ukweli wowote ama umevaa kama mapambo?
Ya, mimi naamini kujua siri ya hivi vitu basi ni mtu kunijia ofisini kwangu na kufanyia kazi, atajua, atakuja kujua nini maana hivi vitu.
Wewe ni mganga? Wewe ni mganga?
Basi waga inajieleza.
Basi tupe utabiri wa leo. Tupe utabiri wa leo. Unahisi Simba atatoka salama?
Ya, ushindi upo. Japo sio rahisi lakini ushindi upo. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa mashabiki ambao wako nyumbani bado hawajachelewa, wakuje kunako dimba la Benjamin Mkapa kwa sababu mechi inapigwa majira ya saa 10.
Magoli ya leo ya Simba yatafungwa na nani?
Ya, sasa nitakuwa muongo kwa sababu kila mchezaji atakayepata nafasi basi atashinda. Haimaanishi anafunga beki, anafunga kipa, anafunga nani. Yeyote atakayepata nafasi akishinda basi hilo ni goli la Simba.
Bwana, mimi nashukuru sana kutakia kila la heri kwenye mchezo wa leo dhidi ya Diagosto, na tutaonana baada ya mchezo jioni. Au unasemaje?
Inshallah.
Haina noma.
Poa.